Tunaye Nana kwenye red carpet hapa, au sio red carpet, lakini uzinduzi wa tamthilia nne za sinema zetu ambazo zimeanza kuonyeshwa. Nana, mambo vipi?
Poa.
Tunakuona sasa unaanza sasa kwenye filamu hii, unaizungumziaje kwako?
Mimi kwa kweli niseme tu nashukuru. Unajua huko nje kuna wasichana wengi, wavulana wengi ambao pia wanatamani kushiriki, lakini nilionekana mimi. Kwa nini mimi? That means kuna kitu ndani yangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupata hii nafasi.
Au rembo?
Au?
Au urembo ndio umekuwa?
Amna, mbona warembo wako wengi tu.
Okay, labda walivyokuwa approach mara kwanza, kwa sababu tunajua ulikuwa kwenye video vixen, kwenye movie imekuwaje?
Sijaona utofauti mkubwa sana kati ya movie na video. Yaani niseme kama vina relate, japokuwa movie ni tofauti kidogo.
Na dili ya kwenye video vixen ndio imekupelekea kupata haya yote ama ikuwaje?
Naweza nikasema yes, kwa sababu bila pale kwenye video hizo video vixen sijui nini nisingejulikana. Yes.
Ulikuwa umeplani kuwa hivi ama ilitokea tu hivyo kwamba kwa video vixen kwa Rayvanny ndio ikaja yote akatokea?
Kwani video nimefanya Rayvanny tu? Mbona nimefanya video nyingi kaka?
Kubwa kuliko zote ni zipi?
Naweza nikasema ni hiyo.
Ya Rayvanny. Yeah.
Amna. Yaani hata sijui kujibu nini.
Sio hiyo, zi nyingi zimekufanya uwe hivyo.
Ni video nyingi ya pia mimi mwenyewe nimechangia.
Umechangia. Unadhani kwa nini watu walikuwa wanahusisha kwamba una mahusiano na Rayvanny?
Haya maswali tena.
Yeah, labda unadhani kwa nini?
Amna, hatuna mahusiano yoyote na wala hatujawahi kutafutana baada ya kazi. Yaani tulitafutana kwa ajili ya kazi, baada ya kumaliza kazi kila mmoja akafanya mambo yake.
Okay.
Yeah.
Na yale yalikuwa yanavuma ya kusababisha matatizo yoyote?
Hajanisababishia matatizo, mimi sijui kuhusiana na hayo. Mimi sidhani sasa hivi kama ni muda sahihi wa kuongelea hayo mambo.
Okay.
Kwa sababu mimi nachukulia yalishapita. Kwa hiyo sitaruhusu yajirudie tena.
Okay. Kwani imekuletea madhara?
Kiupande wake imeniletea madhara lakini sio sana.
Kwa upande wake imekuwa madhara kwa Rayvanny. Okay. Labda mtoto aendeleaje by the way?
Mtoto? Mtoto gani? Mtoto gani?
Sina mtoto.
Nani kasema? Mimi nisema na mtoto? Hapana, sijawahi kusema kama na mtoto jamani.
Ila je, yuko ni wa kijacho?
Sijawahi kusema kama na mtoto wala sijawahi kusema kama nina mimba. Nilifanyiwa interview mara ya kwanza nikakana kabisa sina mimba. Na nasema hapa tena maana ni swali wewe ndio umeanza kuniuliza, hilo ni swali la kwanza kutoka kwako, sina mtoto. Na hata nikiwa na mtoto, mtoto wangu ni wa kwangu, kwa nini mpaka nimuingize kwenye social media huko? Inahusiana na nini?
Sasa lipi jibu kwamba huna mtoto ama una mtoto?
Siko tayari kwa kujibu hayo maswali sasa hivi.
Ila ulikuwa mama kijacho.
Sijui. Wewe unanionaje? Niko kama kijacho unavyoniona?
Hapana.
Niko kama kijacho? Yes.
Sidhani.
Basi jibu unalo.
Okay. Unadhani kwa nini watu walikuwa wanahusisha hiyo kwamba una ujauzito?
Ni watu na miono yao.
Unadhani unakutabiria nini?
Wanitabirie tu, nikipata nitashukuru kwa sababu ujauzito ni kitu cha kushukuru na mimba pia ni baraka. Mtoto pia ni baraka. Kwa hiyo ni vitu vya kumshukuru sana Mungu.
Okay. By the way pia pole sana kwa maana si ni bwana wako, si boyfriend wako anampata matatizo.
Bwana wangu boyfriend. Hebu kaka nitake radhi jamani, mbona mnanifanyia hivi?
Nani yako? Ni nani yake ambaye
Mbona mnanifanyia hivi lakini?
ni nani wako? Ni nani wako?
Anyway, asante.
Ni nani wako?
Asante.
By the way kuna mposti na
Sasa kwani kumposti kwenye page yangu iko peke yake?
yani
Kwenye page yangu ya Instagram nimepost yeye peke yake.
mara nyingi yani unajibebisha na nini?
Najibebisha wewe.
Message zile sio za kawaida.
Hapana.
Ile sio mtu wako.
Kwani hii interview ni ya kuhusiana na hii kilichotuleta hapa ni hayo mambo mengine?
No, yani tunazungumza kwa ujumla, tunazungumza kwa ujumla. Wewe sasa hivi ni star, kwa hiyo tunazungumza pia maisha yako pia.
Siwezi kujibu hayo maswali kwa sasa.
Kwa hiyo sasa hivi haupo kwenye mahusiano, upo kwenye mahusiano.
Siko tayari kujibu hayo maswali. Naombeni next time kama mkifanikiwa kuonana na mimi tena mniulize, labda nitakuwa na uwezo wa kuwajibu.
Okay. Baada ya tamthilia hii tutegemee nini sasa kutoka kwako? Kwa Sababu ndo safari imeanza, gari limewaka.
Mtegemee vitu vingi tu kutoka kwangu, kwa sababu naamini actually mwanzo unakuwaga mgumu wanavyosema, lakini kwangu mimi sijaona ugumu wowote, namshukuru Mungu. Kwa hiyo naamini huko mbele pia mambo yote yataenda sawa kabisa.
Ushikaji wako na Rayvanny umeisha kabisa?
Sijawahi kuwa na ushikaji naye.
Okay, lakini mna mawasiliano?
Hapana.
Hapana. Na unadhani matatizo ya Rayvanny na mke wake wewe pia umechangia?
Hayo hayanihusu mimi. Yaani hayo ni mambo yao. Kwanza kwa nini tuongelee mambo ya watu kaka?
Umetuhumiwa kuhusika.
Wamenituhumu wao.
Lakini wewe pia una nafasi pia kuweza kueleza kwamba nini kilitokea na
Siwezi kuelezea kwa sababu nimeshaelezea sana na sitaki kuelezea tena. Yale ni maisha yao wenyewe, wanajuana wenyewe. Ila mimi sio mhusika.
Kwa nini ungetamani hapo kitokee labda ili uonekane hivi?
Mimi sijui.
Una ujumbe gani kwao?
Sina ujumbe wowote.
Kama wanafamilia.
Mimi sio mtu wa kutoa ujumbe kwenye familia za watu kakaangu, eh. Siwezi kutoa ujumbe kwenye familia za watu. Yes.
Okay, Nana, nje ya movie, music ambayo unafanya, nini kingine unafanya?
Hamna.
Unatamani siku moja uimbe?
Sina kipaji cha kuimba. Mimi naamini kwenye kuimba ni kipaji tu.
Una kipaji kabisa.
Yaani kwenye kuimba ni uwe na kipaji cha kuimba ndo utafanikiwa kwenye mambo ya muziki.
Kwa hiyo tutarajia kwenye movie sana na video vixen ambayo unafanya. Lakini video vixen zinalipa sana ama?
Video vixen, series zote zinalipa.
Okay. Na malipo yake yakoje kati ya movie na video vixen?
Hayajatofautiana sana japokuwa series imezidi kidogo.
Okay. Wapi unapenda zaidi kati ya huku na huku?
Kote.
Asante. Na lolote kwa mashabiki wako?
Mimi sina mengi ya kuwasema isipokuwa nawashukuru sana na wategemee mengi kutoka kwangu, kwa sababu ndio kwanza naanza safari ya tamthilia na sijawahi kabisa, sijawahi kuwa na experience na hiki kitu, ila namshukuru Mungu nimekuwa na nguvu ambayo imenifanya niwe na experience fulani hivi ya kuweza kufanya kile ambacho natakiwa nikifanye.
Okay, nini hawajui watu kutoka kwako? Kipi hawajui kutoka kwako?
Kitu ambacho hawajui, labda mimi huwa sipendi kuongelea maisha yangu na sipendi kuongelea maisha yangu. Kama hayo mambo sijui una mtoto, sijui bwanako, wote note, hayo hapana. Tuko kwa ajili ya kazi, basi tuongelee kazi.
Asante sana.
Aya, asante na wewe.
Eti utarudi kwenye video vixen? Swali limetoka kwa director.
Yes, of course, lazima, sio kwamba nimequit moja kwa moja, no, actually sija quit. Huku nafanya, huku nafanya.
Na nani una enjoy naye sana kufanya naye kwenye video vixen?
Msanii yoyote, mimi na enjoy kwani ile ni starehe, ile ni kazi.
Sasa kuna namna malipo, kuna nini?
Enjoy, Mimi nafanya kazi kutokana na kiasi cha malipo. Kwa hiyo siwezi kukubali kazi ya hela ndogo.
Ni pesa gani ambayo huwezi kufanya kazi kabisa?
Swali gumu. Pesa ndogo.
Kama
Yaani kwa siwezi hasa hapo nikisema kama shilingi ngapi nitakuwa nataja mimi kiwango changu cha hela ambacho naweza kufanya kazi. Ila pesa ndogo. Wasanii, madirectors wote wanajua nikiongelea pesa ndogo kwenye mambo ya video, movies, wanakuwa wanaelewa.
na pesa kubwa zaidi ambayo umewahi kulipwa ni ipi?
Kwa hiyo kwamba nitaje pesa kubwa, kiasi cha fedha nilichowahi kulipwa siwezi kukitaja.
Ya kiwango kikubwa zaidi ya.
Yaani mbona mnapenda kunichimba sana jamani?
Na ni video gani ambayo ulilipwa zaidi, labda tujue tu.
Nilipwa zaidi video nyingi, ila video ya mwisho kufanya tengeneza maneno ametengeneza na imeenda, na mimi pia nimeenda.
Asante sana.
Asante na wewe.